Moja kwa moja tunapelekwa mpaka nyumbani kwa huyu binti ambapo mchungaji amekuja kwa ajili ya kumfanyia maombi. Basi mchungaji ni anamiminika balaa. Worikasi karabababare, roho za kichawi naziondoa kwa huyu binti. Unajuaga vile wachungaji wetu wanafanya basi. Sasa ile wapo katikati ya maombi, binti akahisi kama kuna kitu hakiko sawa hivi, akakuta mtwangio wa pasta umesimama baraa. Binti akastuka sana, pasta ikabidi akimbie ili kuokoa maisha yake mzee. Yes, hii ni LandLord Recap. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umenipa nguvu ya kuendelea kukupa burudani zaidi na zaidi. Mzigo unaitwa Holy Family. So let's get in. Movie inaanzia hapa. Anaonekana huyu mzee amelala kitandani akiwa ni mgonjwa sana. Pembeni yuko bidada mmoja ambaye anaitwa Simdi. Mzee ile anafumbua macho, anastuka kukutana na sura ya bidada. Ikabidi amuulize, Simdi, silipaswa uwe kanisani? Simdi anamwambia hapana, unahitaji mtu hapa, nisingeweza kukuacha peke yako. Sasa huyu mzee ni mchungaji wa kanisa moja hivi kubwa tu hapa mjini, na huyu Simdi ni moja kati ya maids wake ambao wanamwangalia kwa ukaribu kwa sababu mke wake alishatangulia mbele za haki. Mzee anamwambia, oh, niko sawa binti yangu, nasisitiza tu nenda kanisani ukasali. Basi Simdi ananyanyuka kwa ajili ya kuondoka. Muda huo huo anaingia huyu jamaa anaitwa Frank akiwa amemletea message huyo mzee. Saa Deacon Ben amepiga simu, anauliza vipi aendelee na misa. Sasa Deacon maana yake ni kama cheo ambapo kibongobongo ni kama mzee wa kanisa hivi, yani yule kiongozi wa kanisa ambaye hata mchungaji asipokuwepo basi yeye ndiye anayehubiri. Mzee anampa go ahead, anamwambia mwambie aendelee tu. Basi mzee, upande wa pili tunakutana na huyu dada anaitwa Priscilla. Huyu ni mtoto wa Deacon Ben ambaye ni mzee wa kanisa ambalo yule mzee anayeumwa ndiye mchungaji. Sasa just imagine, babake ni mzee wa kanisa, lakini yeye siku ya Jumapili imefika ndio kwanza ananyonga kitu mzee, hana hata habari. Mamake anamuita sana, we Priscilla, nakuja, hamwezi mkamwacha mtu apumzike jamani. Alafu baadaye anaendelea kunyonga kitu chake mzee. Sini inayofuata tunapelekwa mpaka kanisani ambako muda wa ibada inaonekana tayari ushaisha, so ni time ya kurudi nyumbani. Basi wanatoka namna hiyo, wengine wakiwa wanapeana mikono, lakini ghafla Deacon Ben akiwa anatoka na mke wake, kuna binti mmoja ambaye anamfuata na kumwambia kuwa amemuelewa sana somo alilolifundisha leo na anatamani siku moja na yeye aje kuwa na upako kama aliyokuwa nao mzee. Mzee anafurahishwa sana na maneno hayo, anamwekea mkono na kumwombea. Baada ya kutoka hapo, moja kwa moja familia ya Deacon Ben wanaenda kumtembelea mchungaji. Wanamkuta mzee hali yake ni mbaya sana. Mzee anawaambia, safari yangu ya kwenda kwa baba imewadia, acha niende. Deacon Ben na mke wake wanamwambia usiseme hivyo pasta, mimi na familia yangu tumefunga na kukuombea wiki nzima, hivyo tuna hakika ya kuwa Mungu atakuponya hivi karibuni. Mzee anawaambia muda mwingine ili upate uponyaji wa kweli ni kupitia kifo tu. Vipi Deacon Ben, umezungumza na mwanangu? Mchungaji anamuuliza Deacon Ben. Deacon Ben anamwambia ya, nilizungumza naye dakika 30 zilizopita, aliniambia tayari ameshashuka airport na ameshapanda gari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Mzee anamwambia sawa, akifika mwambie nimemsubiri sana. Punde baada ya kusema hivyo, mara Jonas ambaye ndiyo mtoto wake na huyu mzee sasa anaingia. Jonas anasikitika sana kumkuta babake akiwa kwenye hali ile. Anamwambia baba, inabidi tukupeleke hospitalini. Nimesikia hutaki kwenda hospitalini. Kwa nini? Mzee anamwambia mwanangu, usijali, ni muda wangu sasa. Muda wangu umewajia wa kurudi nyumbani kwa baba. Dogo anamwambia hapana, hapana baba, usiseme hivyo. Huo sio mpango wa Mungu juu yako baba. Bado Mungu anahitaji umtumikie. Acha tu tukupeleke hospitali. Huku pembeni nakwambia Deacon Ben na mke wake ni wanavunja kinoma, nakwambia shika la baba, toka pepo. Muda kidogo baada ya mzee kuzungumza na mwanaye, anakata moto mzee. Basi inakuwa ni bonge la msiba, watu wanamlilia na kuomboleza sana. Huku kwa Priscilla, yeye baada ya kutoka kanisani tu akanyoosha moja kwa moja mpaka nyumbani, na ukizingatia wazazi wake hawapo, anakula kitu kwa kujiachia balaa yani. Muda kidogo anaingia Frank ambaye ni dereva wa mchungaji, lakini pia ni mtu wa karibu sana na familia ya mchungaji. Kumbe Priscilla ni anadate naye aisee. Wanachukuana mpaka chumbani na kwenda kufanya yao. Baadaye Priscilla anafurahi sana baada ya kitendo hicho. Sini inayofuata anaonekana mamake Simdi amerudi nyumbani na amemkuta Simdi anaanua nguo ambazo alikuwa amezifua asubuhi. Bi mkubwa anampatia taarifa mwanaye juu ya kifo cha mchungaji. Mbona nilikuwa naye asubuhi na aliniambia yuko sawa mpaka tukafanya naye maombi na akaniambia niende kanisani. Bi mkubwa anamwambia mwanaye ndio hivyo, ametangulia mbele za haki. Hizo zinakuwa taarifa mbaya sana kwa Simdi. Wakati anaendelea na story, kuna kelele zikawa zinasikika upande wa majirani, na kelele hizo inaonyesha si mara ya kwanza kuzisikia na ni za watu ambao wanawafahamu.
Yes, bi mkubwa anamwambia Simdi, achana na mambo ya watu, nimekwambia kunja hizo nguo tuingie ndani. Sasa baadaye tunakuja kuonyeshwa hao watu waliokuwa wakipigizana kelele mzee, kumbe ni Deacon Ben na mwanaye Priscilla ise. Unaambiwa hao watu ilikuwa ni kama paka na panya, hazijawahi kuiva. Dingi anamchukia mtoto kwa kuvuta sigara na bangi na kudai kuwa ameharibika. Mtoto anamchukia baba kwa kudai kuwa amemlea vibaya na yeye ndio chanzo cha yeye kufika pale kwa tabia zake za kujifanya mlokole mbele za watu, lakini kumbe mlevi wa kupindukia. Kwa hiyo ilikuwa hata wakionana hapajawahi kuwa salama, mpaka mtoto anafikia hatua ya kusema najuta kuwa na baba kama wewe. Basi bana, mwisho wa siku bi mkubwa alikuwa akitokea ndiye anayemaliza ugomvi wao. Sasa kumbuka, mchungaji ndio kwanza amefariki na Deacon Ben na mkewe kumbe walikuwa wakimeendea sana ile nafasi, na kwa sheria zao mwanaye ambaye ndio Jonas ndiye anayestahili kuwa kiongozi mkuu wa halmashauri ya kanisa na mchungaji kwa ujumla. Basi mamake Priscilla akawa anajaribu kumshawishi mwanaye aolewe na Jonas kwa sababu ndiye anaenda kuwa mchungaji na kiongozi mkuu wa hazina zote za kanisa. Mwanzo Priscilla alikuwa kama anakataa hivi, lakini alipokuja kugundua kuwa ni mchongo wa hela, we chapchap ikabidi aanze kuichangamkia hiyo fursa. Basi mzee, baada ya mazishi na msiba kumalizika, viongozi wote wakawa wamekusanyika nyumbani kwa Jonas ambaye ndiye mchungaji mtarajiwa kwa sasa. Basi wanamfariji pale na kumwambia kuwa ni muda wa kusonga mbele sasa, na inabidi aichukue nafasi ya baba yake haraka sana iwezekanavyo, na ili afanye hivyo inambidi pia afikirie kuoa. Jonas inaonekana hayuko tayari kwa hilo, lakini wanamshawishi na anawajibu kuwa atalifikiria. Basi mzee, mamake Priscilla ni mjanja sana, hapo hapo anaingizia proposal. Yupo yule binti yangu anaitwa Priscilla, ametoka kumaliza chuo cha Biblia hivi karibuni, yuko vizuri sana eh? Unaweza ukaja nyumbani ukamsalimia eh? Sasa hawa wengine kusikia hivyo wakabaki, hii yamekuwa hayo tena. Lakini Jonas yeye hakuwa na hiana, akawaambia sawa mama, nitalifikiria hilo. Basi bana, mwisho wa siku wakawa wamemwalika nyumbani kwa ajili ya dina. Upande wa pili huku tunakutana na Priscilla barabarani anawasha moto baraa. Sikiliza nikwambie, wewe uliopata bahati ya kunisikiliza jioni ya leo, Mungu yupo, mbingu inatusubiri na moto inatusubiri. Wewe kijana, mkabidhi Yesu maisha yako leo. Mungu anataka kusema na wewe jioni ya leo. Sasa ile anaendelea kupiga zake mahubiri, mara Frank ambaye ndio mpenzi wake sasa akawa ametokea na kumuulizia Priscilla, vipi, mbona umekuwa ukiniignore? Priscilla anamwambia, wewe vipi, mbona unaniingilia? Huoni kama nafanya kazi ya Bwana? Jamaa anamwambia, kazi ya Bwana? Kazi ipi hiyo? Au nafikiri sijui unakoenda? Anyway, tuachane na hayo. Priscilla, nataka kuzungumza na wewe, lakini unataka kuolewa na Jona. Vipi kuhusu mimi sasa? Ndio umepanga kuniacha eh? Priscilla anamwambia Frank, wewe ni rafiki yangu, you are my G. Ulinitumia kipindi unanihitaji na mimi nilikutumia kipindi nilichokuhitaji, kwa hiyo acha kuleta hisia. Baada ya kusema hivyo, Priscilla si anaondoka zake. Jamaa ana mind kinyama, anaambia haina shida. Hasa cha kushangaza, mbwembwe zote hizi za Priscilla kujifanya anahubiri na nini, kumbe alikuwa anakuja huku kwa sadari mzee, ana shida na kitu. Baada ya kupata alichokuwa nakitaka anarudi zake bana. Sasa jioni imefika na kumbuka Pastor John alikuwa amealikwa nyumbani kwa kina Priscilla kwa ajili ya kupata dina. Unaambiwa Priscilla alikutwa akiwa amevaa kiheshima kinoma ya. Hata ukimuona unajua mke si huyo hapa. Picha linaanza muda wa kuombea chakula. Priscilla ndo anapewa hiyo kazi mzee, anamiminika hatari. Huo ni msosi tu. Vipi sasa kwenye yale maombi ya kufukuza wachawi? Basi unaambiwa Pastor John akawa ametokewa kutekwa sana na huyu bidada. Kuanzia hapo stori zake zote ilikuwa ni Priscilla tu, hakujua kabisa kuwa mwenzake anamwektia. Sasa mama yake Simdi pia alikuwa anatamani sana Simdi aweze kuolewa na Pastor Jonas, lakini ndio hivyo ise, hiyo nafasi kwa sasa ilikuwa imeshikiliwa na Priscilla. Lakini mama yake Simdi hakutaka wakate tamaa, akawa anamwagiza mwanaye ampelekee chakula Pastor Jonas na kwenda kufuta madirisha ya ofisi kama alivyokuwa akifanya kwa baba yake. Sasa Priscilla kuona hivyo akawa anaona kama nafasi yake inameendewa, si akamtengenezea ajali mwenzie ise. Siku moja wakati Simdi amekuja kufanya usafi nyumbani kwa Pastor Jonas, kuna bahasha ambayo ilikuwa na pesa ndani yake na ilikuwa ipo chumbani kwa Pastor Jonas. Priscilla akaiiba hiyo bahasha na kuiweka kwenye begi la Simdi. Jonas aliitafuta sana hiyo bahasha bila mafanikio, ikabidi amuulize Priscilla, Priscilla, vipi, kuna bahasha yangu hivi ya kaki ndani kulikuwa kuna pesa nimeweka, vipi umeiona? Priscilla akamjibu, bahasha? Sijaona kitu kama hicho. Vipi, unamaanisha nini kuniuliza hivyo? Jamaa ikabidi awe mpole, anambia ah, hapana, nilikuwa tu nauliza labda maybe kama utakuwa umeiona sehemu. Priscilla anamwambia unaweza ukamuuliza Simdi. Ile hajamaliza kuongea, Simdi naye ndo tayari alikuwa ameshamaliza shughuli zake za usafi, amebeba begi lake kwa ajili ya kuondoka. Jonas ikabidi amuulize Simdi, Simdi, samahani, kuna bahasha yangu hivi Ndani na pesa umeiona? Simdi kwa kuwa alikuwa haelewi chochote akamjibu hapana, sijaona chochote. Priscilla akanyanyuka kwa hasira na kumnyang'anya begi lake, akapekua pekua akapekua pekua, mwisho wa siku akatoa kitu kama bahasha hivi na kumwonyesha Jonas, ndio hiki ulichokuwa unakitafuta? Da, kumbuka mtoto wa watu Simdi hajui chochote hapo aise. Basi akaonekanika yeye ndio mwizi, yeye ndio mbaya, lakini kumbe yote haya ni mpango wa Priscilla kwa ajili tu ya kumweka mbali Simdi kwa Pastor Jonas. Simdi alijaribu kujieleza lakini wapi, ushashikwa na ngozi, wewe ndio mwizi. Baada ya kuona asikilizwi, Simdi akaondoka kwa hasira. Basi unaambiwa kuanzia siku hiyo Pastor Jonas ilikuwa ni kama karogwa kwa Priscilla, ilikuwa ni umwambii chochote. Mara wametoka out, mara wameenda kula chakula pamoja, lakini katika kipindi chote hicho hakupata kujua upande wa pili wa familia ya kina Priscilla wanaojifanya wa kiroho, lakini kumbe ni walevi wa kupindukia. Mpaka siku moja ilipofika ambapo Pastor Jonas akawa anajiandaa kutoka out na Priscilla. Simdi alimuita Pastor Jonas kwa ajili ya kuzungumza naye kitu fulani. Pastor, hii safari ambayo unaenda naomba usiende. Kuna kitu nimeota ambacho kinaenda kutokea kwako, nafikiri sio kizuri, naomba tu usiende. Kutokana na mtazamo wa Pastor juu ya Simdi, hakumwamini, badala yake akamjibu kwa kejeli sana. Simdi, labda nikutoe tu wasiwasi. Nafikiri toka ile siku tumekukamata umeiba, umekuwa na kama hujiamini hivi. Umeota nimepata na shida gani? Labda uniambie. Simdi akamwambia nimeota umekufa. Pastor Thomas akamwambia labda nikutoe wasiwasi Simdi, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu ninayemtumikia hawezi kuniacha, kwa hiyo ondoa wasiwasi. Baada ya kusema hivyo, anamwekea mkono na kutamka maneno mawili matatu, kisha anaondoka kwa dharau. Huku kwa Deacon Beni, babake na Priscilla, anakula zake urabu, hana hata habari. Ndipo mke wake naye anakuja kujumuika naye. Sasa hili hajakaa sawa, mara kuna simu ikawa imeingia. Kumbe mwanaye Priscilla ndiye aliyekuwa amempigia na kumpa taarifa kuwa wapo hospitalini na hali ya Pastor Jona ni mbaya sana. Basi wakawa wametoka mbio mpaka hospitalini. Priscilla akawasimulia wazazi wake kuwa ni ghafla tu baada ya kumaliza event akawa ameanza kukohoa kwenye gari. Baadaye taarifa zinafika mpaka nyumbani kwa mamake Simdi. Usiku huo huo wanatoka na kwenda mpaka hospitalini. Priscilla analia na kuondoka kwa uchungu, lakini Simdi bado anakuwa na wasiwasi naye. Baada ya Priscilla kutoka nje, Frenki pia anamfuata. Anamkuta Priscilla akijifanya analia, anamwambia Priscilla, acha kujifanya unamlilia kama ndio mtu unampenda, wote tunamjua mtu unayempenda. Kumbe kweli mzee, Priscilla mkavu kabisa, hata machozi hayatoki. Kumbe wala alikuwa halii. Frank anamwambia vipi, usiniambie hujanimisi. Hapa natamani ningepata kimoja cha chapchap. Priscilla anamwangalia tu akionyesha kuwa anatamani na yeye. Baadaye wanaenda kukifanya hicho alichokubaliana. Ile Pastor Jonas kuja kupata fahamu, anamkuta Simdi ndiye yupo pembeni yake. Anamuuliza, ina maana umelala hospitali kwa ajili yangu? Simdi anamjibu, ndiyo Pastor. Pastor Jonas anamwambia asante sana Simdi. Anamwambia hiyo inanikumbusha jana uliniambia kuna ndoto uliota kuhusu mimi. Anamwambia ndiyo Pastor, hiki ndicho nilikuwa najaribu kuambia lakini ukanipuuzia. Pastor Jonas anasema nafikiri kuna message Mungu alitaka kunifikishia kupitia wewe. Na hapo ndipo Simdi anapata nafasi ya kumwambia kwamba pia Pastor, kuhusu ile bahasha, sikuwa mimi ambaye niliiba, ni Priscilla. Pastor kusikia hivyo anacheka sana, anamwambia Simdi, Priscilla anayemjua mimi hawezi kufanya hivyo. Simdi anatikisa kichwa tu na kumwambia Pastor, ndio hivyo lakini huo ndio ukweli. Basi bana, Simdi hataki kujieleza sana wala kuongea sana, anataka tu mwenyewe aje ajionee ukweli kuhusu Priscilla. Basi bana, baada ya kutoka hospitalini, Pastor Jonas anakuwa karibu sana na familia ya kina Simdi. Baadaye baada ya kutoka nje anakutana na Priscilla kama kawaida, amejiandaa akitaka watoke. Lakini leo Pastor Jonas anamwambia leo hajisikii vizuri, anataka tu akapumzike nyumbani. Basi Priscilla anamwambia at least waombe ili watawanyike salama. Sasa wakati Priscilla anaomba, Pastor mtwangio wake kama kawaida ukawa umesimama hatari. Pastor Jonas ana tatizo hili toka akiwa mdogo, akiwa anaomba akifumba macho yake tu, basi mtwangio wake lazima utasimama, hasa akiwa anaomba na mwanamke, na hii imekuwa changamoto kubwa sana kwake. Basi bana, mwisho wa siku kila mtu ana sepa zake, lakini Pastor kuna feelings zikaanza kumjia kama kuna kitu hakipo sawa kuhusu Priscilla. Akajaribu kumuita Frank na kumuulizia kuhusu Priscilla kwamba anamfahamu vipi na nini, lakini Frank alikausha kwa sababu si unajua siri ambayo iko nyuma yao ni wana date. Basi siku mbili tatu baadaye Priscilla akaja kugundua kuwa na mimba ya Frank. Akampigia Frank na kumchana kuhusu hilo, akimtaka watoe mimba, lakini Frank akakataa kabisa. Mwanzo ilikuwa ni siri yake peke yake, lakini Frank baada ya kusikia hilo ikabidi ajibebe moja kwa moja mpaka kwa wazazi wake Priscilla na kuwaambia kuwa amekuwa akideti na mtoto wao kwa muda sasa, mpaka sasa na mimba yake, na amekuja kwa ajili ya kujitambulisha na anataka muoe. Mwanzo wazazi wake Priscilla walimcheka sana, lakini baadaye wakaja kukasirika baada ya kugundua kuwa kijana yuko serious. Bahati nzuri Priscilla naye akawa anashuka pale chini. Mzee ikabidi amuulize, ni kweli una mimba ya huyu kijana? Priscilla akaitikia, ndiyo ni kweli. Mzee aliuwasha moto kinyama na akaja na suluhisho kwamba kwa sababu ameamua kumdhalilisha hatokubali kuipokea hiyo dharau, hivyo binti yake Hana chaguo zaidi ya kuolewa na huyo kijana. Basi Frenki akawa ameondoka kwa ajili ya kwenda kuandaa taratibu kwa ajili ya kuja kumuoa Priscilla. Baada tu ya Frenki kuondoka, Priscilla ananyanyuka na kumwambia babake kuwa ni heri nikafa hapa kuliko kuolewa na huyo Frenki, siwezi kamwe. Babake anamwambia usizungumze na mimi namna hiyo, unataka kuniletea aibu hapa nyumbani? Unafikiri watu watazungumza nini wakisikia kwamba mtoto wa mzee wa kanisa kama wewe umepata mimba kwenye mazingira kama hayo, eh? Priscilla anamwambia unaona sasa, angalia unachokiwaza. Unafikiria watu watawaza nini kuhusu heshima yako, lakini umefikiria kuhusu mimi? Hujawahi kufikiria kuhusu mimi. Hujui nini nataka. Wewe ndio chanzo cha yote haya. Ulinilazimisha niende kwenye chuo cha Biblia wakati mimi nilikuwa nataka nikasomee unesi. Haujawahi kunisikiliza hata siku moja kitu gani nataka. Mzee akaona hizi dharau sasa, akataka kumkwida mwanaye. Katika kukuru kukuru, Priscilla si akawa amedaka bisu bwana, mara shwa likazama mpaka tumboni kwa mzee. Basi bwana, ukawa msiba mwingine tena. Baadaye wakawa wameenda mpaka hospitalini na taarifa zikawa zimemfikia Pastor Jona. Ile Pastor Jona anaingia, aliwakuta mama yake na Priscilla wanatupiana maneno hatari. Priscilla akiwa anamlaumu mamake kwamba yeye ndio chanzo mpaka leo hii ameharibikiwa vile. Mama yake akawa amezichoka zile lawama kwamba sisi ndio chanzo, sisi ndio tuliyekutuma ubebe mimba ya Frank wakati tayari umeshachumbiwa na Pastor Jona, sisi ndiye tuliyekutuma umtengenezee kesi Simdi ili aonekane mbaya kwa Pastor Jona na wewe uonekane mwema, sisi ndiye tuliyekufanya hivyo. Wakati anaendelea na mabishano hayo, kumbe Pastor Jona alikuwa tayari ameshaingia hospitalini na amesikia kila kitu. Aisee, hakutaka hata kujua hali ya mgonjwa inaendeleaje, akagundua aisee, hawa ni maibilisi wakubwa sana. Basi bwana, mwisho wa siku hapa ndo akakumbuka maneno ya Simdi na kugundua kwamba kumbe Simdi ndiye mwanamke ambaye alikuwa anamwazia mema na wala si Priscilla. Mwisho wa siku akagundua na usnichi wa Frank na kuamua kumchana kuwa anafahamu kila kitu, namna alivyokuwa akimzunguka kwa nyuma and stuff like that. Baadaye anaonekana Pastor John akiwa na Simdi, na hapa tunaona mahusiano yao yakiwa yamerejea kama mwanzo, wakiwa wana amani na furaha zote, na movie yetu inaishia hapo. Thanks for watching. Mimi ni Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in town. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeonyesha support kubwa sana, au vipi bana? Big up.